Sababu sisi Tanzania tunakisikia hivyo, lakini hata Kenya naona wanazungumzia hivyo hivyo.
Yes.
Kwa sababu dunia ni nini? Ni kiganja.
Kiganja. Okay, sawa. Tunaambiwa Zimbabwe ni moja kati ya mataifa ambayo yana matajiri wakubwa wakubwa sana, alafu ni wadogo wadogo, yani wale matajiri wenye kiwango kikubwa cha pesa, alafu ni wadogo wadogo. Na tuliona mfano kwa mtu mmoja alikuwa anaitwa Ginimbi ambaye aliweza kufariki nadhani miaka miwili mitatu imepita nyuma. Hii issue ni kweli kule matajiri wako wadogo wadogo wenye umri mdogo mdogo, yani kati ya miaka 20 mpaka 30, au tunadanganywa?
Mimi nikuhakikishie kule matajiri wapo sana sana sana. Na nikuhakikishie kitu kimoja, kule matajiri wa kule ni asilimia nyingi ni wadogo Na vijana tena wadogo sana.
Vijana.
Ila isipokuwa utajiri wao ndio unakuwa
Hausomeki.
Hausomeki someki. Yaani mtu unakula tu from nowhere kapotea labda mwezi, mwezi unaokuja akirudi mzee sio mwenzako tena. Hivyo yani.
Tunaambiwa kule Zimbabwe kuna baadhi ya maeneo ambako wanachimba dhahabu, wanachimba madini ya diamond, sijui tunahitaji haya. Na baadhi ya madini mengine mengine. Yawezekana hiyo ndio sababu au hawa vijana wanafanya michezo mingine ya kishirikina kwa ajili ya kuweza kupata pesa?
Hii issue nikwambie kitu kimoja, mtu inapotokea kitu issue kama hizi, kila mtu yeye anachofikiria yeye ni wapi ambacho yani ni kweli issue inatokea na kweli inatokea issue. Na mimi naifanyaje ili nifanye nini nipate kuifikia.
Niendelee, yes.
Nipate kuifikia. Unaona? Wanahusisha ukweli usiopingika, wanahusisha na masuala ambayo ya madini. Unaona mambo ya dhahabu dhahabu haya ndio wanahusisha nayo hivyo. Yeah.
Na kuhusiana na hii issue ya ukataji wa vidole, Tanzania imetrendi kwamba wanapeleka kwa ajili ya mazindiko kwenye migodi ya madini. Vipi, madini kweli yanachimbwa kwa kiasi kikubwa kiasi hicho mpaka yanahitaji zindiko kweli, au ni tia maji tia maji tu kama bongo?
Hizi ni imani za kishirikina tu ambazo zipo, na unajua mganga anapokuambia kitu, hao waganga wa Waswahili, hao waganga wajanja wanapokuambia kitu, wewe unaweza ukaamini hivyo, lakini sio kwamba ni kweli. Hapana, huu kweli sio, hamna kitu kama hicho. Ingekuwa hivyo basi mimi nahisi hata Zimbabwe wenyewe kila mtu angeshakata kidole tayari. Unaona? Na hata mganga mwenyewe huyo, mganga huyo anayekuambia kata kidole cha mtu, yeye hana kidole, yeye hataki utajiri. Yeye mwenyewe sana anataka utajiri vile vile. Kwa hiyo yeye anashindwa nini kuchukua, akachukua labda panga akajikata kidole afa akawa bilionea.
Ndio ile mganga ajigange bwana.
Sawa, ana mwanae. Yeye pia ana mwanae vile vile, anaweza kumkata mwanae kidole naye akapata utajiri.
Akawa bilionea.
Akawa bilionea. Kwa hiyo ni issue ambazo kiukweli hata kama waganga wapo hapa Tanzania ambao wanafanya labda ili wewe upate utajiri umdhuru mtu mwingine, labda umkate ngozi yake, mkate si mkono, mkate si kidole. Hiyo vitu sio kweli. Hakuna mganga ambaye anaweza kufanya hicho kitu hata siku moja.
Nachelewa kuamini kama hiyo unaniambia si ya kweli. Mimi bado akili yangu inanituma kama ni kweli, kwa sababu kuna vitu vingi sana tumevisoma kutoka katika maeneo ya kusini, hususan huko Zimbabwe na maeneo ambayo yanazunguka pale. Kwa mfano kama unakumbuka vizuri, kuna hadithi fulani ambayo tumesoma katika elimu zetu za kawaida ni za sekondari. Kuna hadithi inaitwa Takadini, imetokea kule, na ile Takadini ni watu ambao wanaikataa ile ngozi ya watu wenye ulemavu wa ngozi. Wanawaita sope kule. Wanakataa kwa imani zao za kishirikina. Lakini kama hiyo haitoshi, basi tumeona taifa jirani hapa Msumbiji kulikuwa na mambo kadhaa ambayo yalitokea maeneo ya Songea kule, watu walikuwa wakichunwa ngozi kwa ajili ya kwenda kuuzwa kule. Lakini tumeona maeneo ya Mbeya pale ambapo watu wa Malawi na maeneo ambayo yanazunguka kule kusini walikuwa wakikatwa viungo mbalimbali kwa ajili ya kwenda kusababisha vitu kama vile. Kwa mimi bado naamini hivyo. Vipi hizo imani haujaziona kule japokuwa ulikuwa ukikaa kwa watu?
Okay. Swali zuri sana. Tusiende Zimbabwe wala tusiende Msumbiji, turudi hapa Tanzania kwetu sisi hapa.
Ndio.
Tuna imani kwamba ukikata labda ngozi ya albino unapata si utajiri, si unafanya nini, tuna imani hizo. Lakini mimi nikuhakikishie, unamdhuru binadamu mwenzio.
Yes.
Sawa?
Hapo niko na wewe.
Unanidhuru mimi.
Yes.
Kwa ajili wewe upate utajiri.
Yes.
Unaenda kule utajiri haupati. Sawa? Kwa sababu tu ya mtu mmoja mganga ambaye anajiita yeye ni mganga, anakushawishi unafanya kitu kilicho cha dhambi na kitu ambacho yaani damu yake haitatoka maishani mwako.
Yes.
Kwa sababu tu ya vitu, kitu kibaya pesa. Ni kitu ambacho si Si kweli na si sahihi na ni dhambi pia hata kwa Mwenyezi Mungu.
Si sahihi. Yes.
Ni zile tu imani ambapo mtu umeshatafuta sana pesa nyingi, umeshatafuta pesa sana umekosa. Kwa hiyo popote pale mtu unaangukia.
Yes.
Yaani inafika mahali sasa unaangukia hata kwa waganga ambao sio wa kweli, kwa sababu tu wewe unataka, una shida yako wewe. Hivi unapataje picha unasikia baba mtu anamdhuru mwanae wa kumzaa kwa sababu tu ya utajiri.
Yes.
Unaona? Kwa hiyo tusitoke, tusiende mbali, tusiende Msumbiji, si tusiende wapi, hata kule sisi Tanzania hivi vitu vipo
So sad, yani. Vipo. Ni vya kuvikemea.
na vya kukemea. Kwa hiyo hivi issue za Zimbabwe hizo ni issue ambazo huko zinatokea huko, lakini hata kwetu sasa zipo. Lakini sasa sisi kwetu hizi yaani hazijavuja kivi, yani hazijapawa nguvu kivile. Lakini zote ambazo zina issue ambazo zinafanya nini? Zinafanana.
Zinafanana, yes.
Kwamba kule wanakata vidole, sisi huku tuna wengine sio wanatoa watoto wao kafara, sio nini.
Yes. Kafara. Tumeona matukio ya watu kubaka watoto wao kibao.
Matukio watu wanabaka watoto wao na waraiti watoto wao. Hivyo. Kwa hiyo ni issue ambazo zinafanya nini? Zinafanana.
Zinafanana, yes.
Lakini ukweli kuhalisia hivi vitu havipo.
Havipo.
Na kama vipo, vipo kwa watu wachache.
Sana.
Hatuwezi kukataa ushirikina, sio kwamba haupo.
Upo, yes.
Ushirikina, uchawi upo mzee. Uchawi hatuwezi kukataa, hata Biblia yenyewe inasema, unazungumzia uchawi upo.
Upo.
Kwa wale ambao wapo, angalia hata maisha yao jinsi wanavyoishi. Mtu anamiliki gari, lakini anaona kabisa hii gari naendesha hii inamuendesha mama yangu.
Mama yangu, yes.
Au hii gari inaendesha mtoto wangu. Hii nyumba ambayo nakaa hii, nimekaa kwenye nyumba ya mama yangu au nimekaa kwenye nyumba ya mwanangu. Kwa wale watu ambao wamefanikiwa hivyo hawana amani ndani ya moyo wao.
Yes.
Hawana hawana ndani ya amani ya moyo wao.
Amani ndani ya moyo wao.
Kwa hiyo ni issue ambazo zipo sana hizo.
Okay, sawa. Tunavyoelekea mwishoni mwishoni, hawa waganga sasa ambao wanafanya michezo hiyo, wewe unawashauri nini sasa? Ambao wanawashauri, wanawashawishi watu kwenda kufanya vitu kama hivi.
Kwanza mimi niseme kwamba kwanza kabisa mganga ambaye anakuambia wewe ukakate kidole cha mtu ulete ili upate tajiri. Mganga ambaye anakuambia wewe mtoe mwanao kafara ili upate tajiri. Mganga ambaye anakuambia wewe mkamtoe mama yako kafara upate tajiri. Mganga ambaye anakuambia wewe kamlawiti mtoto mdogo ili upate utajiri, huyo sio mganga. Tena kama mganga ambaye anakuambia kama hivyo, inabidi yani sijui ugombane naye, sijui ukamshtaki. Inabidi ukamshtaki tu, yani sheria ifuate mkondo wake. Kwa sababu ni waganga ambao mimi hata serikali mimi sidhani kama inaruhusu waendelee. Serikali haiwezi kuruhusu vitu hivi viendelee.
Okay, sawa sawa.
Na kama yani hawafai kuwepo, yani ni sio waganga, waganga hapo hivyo.
Okay, sawa sawa.
Waganga ni mtu ambaye inabidi aje mtu mimi nina tatizo langu, kuna miti shamba, kuna nini hivyo hivyo hivyo, mtu anakusaidia, lakini sio kwamba eti huko ukamuue mtu ndio upate wewe utajiri.
Anasaidia.
Hamna kitu kama hicho.
Okay, sawa. Sasa kumekuwa na vijana wengi ambao wanataka kwenda Zimbabwe this time kwa ajili ya kuweza kufanya issue kama hiyo. Neno moja la mwisho kwa wakati tunakwenda kumalizia.
Mimi naomba niseme kitu kimoja. Najua vijana sisi maisha yetu ni tight kidogo. Tuna shida na pesa, tuna shida ya kufanya starehe nyingi, tuna shida ya yani kufanya chochote kile ambacho tunataka kukifanya ndani ya maisha yetu.
Yes.
Lakini tutafute pesa kwa njia ya halali.
Okay, sawa sawa.
Tutafute pesa kwa njia ya halali.